Sekunde chache baada ya kupeana talaka, mwanamke aliyekuwa anampenda CEO kwa muda mrefu alikuja na maua kama yote.
Kwa taarifa yako, CEO ananipenda mimi kuliko wewe.
Binti alivua saa, akamtwanga kofi.
Baby, nimepigwa kibao.
Mwamba hakuongea kitu chochote, aliishia kutabasamu.
Ukiachwa achika bibi wewe, acha kuwa king'ang'anizi.
Kofi lingine, kofi tena. Binti aligundua kuwa CEO hana mpango wowote wa kuja kumwokoa.
Naomba nisamehe. Naweza nikachukua ua moja kutoka kwenye maua yako?
Akachomoa ua moja kwa kono lake la kulia, akajifanya anamuomba Mwamba msamaha. Alipotaka kupokea ua akaliangusha kwa dharau. Lengo lake lilikuwa ni kumpandisha Mwamba hasira. CEO akatabasamu. Kama vipi twende nyumbani, kuna mwanamke mwingine anakusubiri ili umzabe vibao.
Basi sawa.
Akapiga U-turn akaanza kuondoka. CEO alionekana kuumizwa sana. Kabla ya talaka alikuwa ni mke wangu, baada ya talaka bado tunaheshimiana. Hautakiwi kuingilia mahusiano yangu na yule mwanamke. Mwanamke alikaa kimya. CEO na yule mwanamke walilazimishwa kuoana na familia zao. Baada ya talaka wamegeuka kuwa maadui wakubwa sana. Pamoja na hayo yote, CEO amruhusu mtu yoyote amvunjie heshima yule mwanamke. Kesho yake yule mwanamke alinunua asilimia 20 ya hisa, akawa anamiliki hisa nyingi kuliko CEO. Unajifanya mjanja, nitakukomesha.
Hunitishi kwa lolote.
Nitalipiza kisasi. Mwanamke alikuwa anasherehekea birthday yake pamoja na familia. Madansa wakaingia. Alijua kuwa hii ni surprise kutoka kwa msaidizi wake. Msaidizi akakataa. Simba wa makijani, manjano na maorenji akatokea mlangoni. Wageni waalikwa wakaanza kucheka.
Huyu itakuwa ni ex wangu amekuja kuharibu sherehe.
Usiku CEO alivamiwa na mwanamke aliyevaa kininja nyumbani kwake. Ilirushwa akakwepa, rushwa akapangua, rushwa akaidaka akamsukuma, akamsogelea akarusha ngumi kadakwa. Mwanamke akachomoa mjeredi wa kumchapa nao. Mwamba akavua tai haraka haraka akamfunga nayo mikononi, akamzungusha around, akamnyanyua, akamvuta karibu yake, akanyofoa kitambaa usoni kwa kono lake la kulia, akaitundika mikono yake juu ya ukuta, akamwangalia kwa jicho la uasherati. Je, ni nini kitaendelea kati yao? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts. Asante kwa kuitazama FredFlix. Kumbuka kuna FredFlix bila wewe.